Lakini na sisi viongozi wa wilaya na mkoa tukalisimamia hili. Tulikaa vikao vingi na wenye viti wenu wa bodaboda, wenye viti wa daladala hizi, lakini sote tulikuwa tunakutana hapa, msemaji atasema kama hili ni kweli. Tulikaa kwa pamoja tukakubaliana kwamba itakapomalizika stendi yetu hii tutaweza kuitumia. Lakini leo nashangaa stendi tushaipata, stendi nzuri, lakini hatuitaki. Sasa tupo pale katika kuvutana. Basi niwaombe sana, tulikuweko pale stendi yetu ya Konde ya zamani, jambo ambalo mara nyingi hata mimi nikipita ilikuwa mara kwa mara ilikuwa kama nataka kusababisha ajali kutokana na yule msongamano uliopo. Lakini leo tunayo stendi yetu hii. Baada ya kupata stendi sasa tuondokeni kule tuje zetu hapa. Ikiwa ni bajaji tuwepo hapa, ikiwa ni bodaboda tuwepo hapa, lakini na sisi walengwa wakubwa gari za abiria tuwepo hapa. Tunapomtoa abiria anakotoka tuje zetu hapa, hapa ndo kituo chetu. Lakini abiria yule yule ambaye anakwenda Makangale atapata bodaboda ama bajaji hapa. Sasa ukikaa maeneo huko utaweza kusababisha yale ambayo hayakubaliki. Lakini chengine nimwambie mwenyekiti wa bajaji, nikuombe sana ndugu yangu, afisa wetu wa mawasiliano kasema kwamba bajaji zimesajiliwa kama ni taksi, hazijasajiliwa kama ni gari za abiria zenye ruti. Kwa hiyo niwaombe zile bajaji ambazo zinatoka Wete, zinatoka maeneo mengine, zikisha kushusha abiria, kama atakuwa hajapata mtu wa kumkodi, basi aende zake, tusisumbuane, kwa sababu hawa wote ni vijana, na kama alivyosema katibu, kuna wengine unakuta wanaendesha gari wamelewa kabisa, jambo ambalo mwisho wa siku ile mivutano itakuja kutusababishia ajali na mambo mengine tuje tujilaumu. Sasa niwaombe sana wenzangu, ndugu abiria nyote, bodaboda, bajaji, gari za abiria, tufuateni sheria tu. Tukija zetu humu kwa utaratibu, abiria wetu tutakao washusha humu watakwenda maeneo kwa utaratibu, lakini na zile bajaji ambazo zinatoka sehemu husika zikisha kumfikisha abiria maeneo, basi aende zake. Sio tena gari ya abiria inataka abiria, na we bajaji unataka abiria, bodaboda inataka abiria. Itakuwa hii wilaya haina msimamizi. Na mie mwenzenu nipo. Na mie mwenzenu nipo. Na bahati nzuri jana alivyonipigia tu mwenyekiti nikaitika hapo hapo, nikamwambia kesho saa 1:30 kwa uwezo wa Rahmani nitafika na wenzangu wote. Tumefika hatujafika? Dr. Mwinyi hoye. Sasa basi niwaambie, nilisikia mnataka kuandamana, jambo ambalo hili mpaka asubuhi kuna mwandishi wa habari ananipigia simu, mheshimiwa, umesikia huko kama kuna nani ya madereva wamegoma wanataka kuandamana? Nikamwambia kitu hicho hamna, hamna kitu hicho. Mimi naamini madereva wana viongozi wao na viongozi wanajua wapi wa kupeleka hizi changamoto, na ndio maana leo hii mkatukuta. Sasa niwaambieni, tuendeleeni kuziunga mkono juhudi za Dr. Hussein, lakini pia tuweze kufanya kazi zetu kwa salama na amani. Hapa pametajwa mambo mingi na mimi mwenyewe nakuwa nayaona. Gari za abiria tunajaza abiria kupindukia, ili mkitaka msilitake lipo. Na mimi mara nyingi nampigia simu OCD, kuna gari fulani tuipandishe juu. Mwenyekiti msemaji wenu anakuwa anakuteteni sana, mheshimiwa wa leo tu waachie basi yale mambo tusiyafanye. Niwaombe tupakieni abiria kwa kiwango kilichowekwa ili kuepusha yale matatizo. Naona kwenye kibao pale tunaweka watu 6, 7 mpaka 8 kwa kuwahesabu kwa macho yangu. Jambo hili tusilifanye, tukenda vizuri, tukifuata sheria, mambo yote yatakwenda sawa. Lakini sasa niendelee kushishitiza sana kuanzia leo, nishishitize hii kuanzia leo pale stendi yetu ile pale, na nimwambie RTO, stendi yetu ile pale ya zamani ile tushahama, hatupo tena.
Mheshimiwa Rais katujengea hii stendi, na mimi niwaambie, nikipita pale nikikuta kuna gari imesimama inasubiria abiria, gari tutaipandisha mwezi mmoja. Na nikwambie msemaji wa madereva, nikwambie msemaji wa madereva amekuwa ni nambari moja kuwatetea, kila wakati anakuteteni.
Pigani makofi na hilo.
Tukiacha kesi za Micheweni kule, tunakuja kesi za Konde, Konde tunakwenda Tumbe, yaani mradi kazi yake ni kukuteteni. Nikwambie gari ambayo tutaikuta pale Konde inasimama kusubiria abiria, kuiendeleza ile stendi iendelee, basi sisi gari ile tutaipandisha mwezi huu mmoja.